Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi sakharana hadha ma kunna lahu muqrinin wa ila rabbina lamunqalibun. Ya Allah, nifanyie wepesi, niende salama nirudi salama, amin ya rabbal alamin. Ni siku nyingine ya Jumatatu ya mwezi wa 6 tarehe 15 ya 2026 ndani ya barabarani. Hii ni Kigamboni Ungindoni tu, angalia ubovu wa barabara. Kigamboni Ungindoni tu Ubungo Maji TANESCO safari siku ya leo. Ngoja tukaone barabarani leo kuna nini huko. Foleni lori zimeachia au maana kuna toka Alhamis, toka Alhamis iliyopita ya juzi mpaka jana Jumapili malori yalikuwa ni mengi sana naenda bandarini. Of course bandari imefunguka, mizigo mingi na ndio tunavyotaka hivyo, ili serikali ipate hela iweze kufanya maendeleo. Maana bila kodi hakuna kinachofanyika. Hela serikali haina, serikali wanasema haina biashara. Kama ni biashara labda ya kuuza umeme, gesi, na gesi hawauzi, wafunga kodi. Kama ni biashara ni umeme labda inauza, biashara yake kubwa, na ile ni huduma ya kijamii, sio biashara. Kozi ina faida, haiwezi kuwa na hasara kama tunavyodhani. Umeme na nini tena, labda ndege zile, biashara yake kubwa, na biashara kubwa ni kuchukua kodi. Kwa hiyo kodi, bandari kila ikifunguka na kodi zinaongezeka na mambo mengine hapa na pale yanakuwa mazuri. Oda tunaokaa Kigamboni kuelekea huko Ubungo, barabara jana ilikuwa noma, yani noma noma. Ngoja tuone leo, ngoja tuone leo itakuwaje huko barabarani. Kuna kitu kigumu kimoja Kigamboni bwana, unaweza usikielewe, hasa wakazi wanaokaa huku Geza, sijui Geza huko Kimbiji wapi, yani huko bwana ni mbali, wala asikwambie mtu, hata daladala zinazoenda huko huko ni mbali. Na usiku ikishafika usiku kusema utapata daladala, unaweza ukatumia barabarani masaa 3, kwa sababu haiwezi kutembea gari daladala kutoka huko Kimbiji karibu kilomita 30 kuja Kigamboni ukasema utatembea bila watu, kwa ni mbali. Kwa hiyo huko watu wengi na watu wengi wanaokaa huko waliojenga jenga, lazima uwe na usafiri wako. Kwa bwana Kigamboni asubuhi unaweza ukaona gari binafsi zimeongozana nyingi sana, alafu usielewe yani. Nyingi zinatoka huko Kimbiji, huko Kimbiji Geza huko wanapaita huko, sio huku kwetu huku naniliu, nyingi zinatoka huko, na nyingine zinatoka labda pale Kibada pale katikati hapo Mikwambe zinataka kwenda mjini, lakini upande huu wa huku bwana, huku hakuna option bwana huko ukisema mfano watu wote wanaotoka na magari wapande daladala, hizo daladala mwanangu zinaweza zisitoshe, alafu ikawa usafiri wa kugombania. Kwa Kigamboni mafuta hata yakipanda, yani kama ushajichanganya unakaa huko Geza, imekula kwako, yani wewe gari yani inakuhusu, utaitoa tu, utake utaitoa, usitake utaitoa, kwa sababu huna option.
Kwa gharama kwako inakulamba tu bwana. Da, Kigamboni sio bwana, kaa huku shughuli zako pia ziwe huku huku. Kwa hiyo huku bwana, kama unataka kuja kuwekeza masuala ya usafiri, penyewe babu, wewe ungia tu, usiogope, ungia, njoo mwanangu, njoo, njoo uwekeze, njoo uwekeze. Bado kwa masuala ya usafiri kunahitaji bado gari. Mafuta ndo hayo mwanangu, sheria yetu hii hapa, sheria yetu naitaga sheria yetu, sheria yetu. Dada, sheli bwana, kuna mtu bwana kaja na 10,000 feki, unaona jamaa ameikataa hela yake. Kwa sasa nimeshangaa mahela feki tena yamerudi, sijui na hela feki tulishazisahau bwana. Nania bwana, katika kitu ambacho askari wetu walifanikiwa kuicontrol ni pesa feki, mtandao wa hela feki, mtandao wa pesa feki Tanzania waliucontrol kiasi kwamba yani zilipotea kabisa. Mimi mara ya mwisho kuona hela feki ilikuwaga Magomeni miaka hiyo 2013, hiyo sio 2013, na biashara kule Magomeni kulikuwa kuna wajanja wajanja mambo ya hela feki. Of course walikamatwa kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanajulikana, yani mtu sio mtu, yani wewe swala la pesa feki sio mtu tu ili mradi yoyote tu anaweza akawa analifanya, yani huo unakuwa ni mtandao. Kwa hiyo waliukomesha, yani walikamatwa kamatwa watu nini, yani sasa kama kweli ile hela ni feki, da isee, mbona wanatupa mtihani sana. Kama yote ya yote hela feki unaijua, labda wewe hizi 10,000 10,000 uzishiki mara kwa mara. Wanaweza wakawa wamekuja kivingine, maana nao bwana da wezi bwana, kama hivyo wanavyosema wezi ni mtandao. Wizi sio hasa wizi huu wa mambo ya pesa pesa au huu unakuwaga ni mtandao, sio issue ndogo yani. Unakuwaga ni mtandao na mtandao wake ni mpana sana, yaani kuukomesha inahitaji intelijensia ya hali ya juu, yani da uwe na wafuatiliaji wengi sana, sio kirahisi rahisi yani. Mamba mwanangu, biashara hapo, dumu hizo, dumu za maji hizo bwana, na watu wanaenda kuuziwa maji, haya maji mazuri yananyweka of course. Kwa kuna maeneo huku maji watu wakisima sana. Kwa pale kila dumu usikute anauza buku au shilingi 500. Mule kuna dumu kama 40, kama sikosea 40. Kwa pale kama anauza 500 500, 40 mara 500, sijui kama ni 500 au buku, I don't know. Na wale watakuwa ndo wanafuata, sio wameshayapitia, wanafuata na yale ni maji ya kunywa kabisa yale. Kwa kila dumu nafikiri buku. Kwa pale dumu zote zile ni kama Tino hiyo kama ni dumu 40, kama 40,000 wakifanikiwa wale, lakini wale lazima wafanikiwe kwa sababu kama dumu 40 kwa kuyauza yote ana 40,000 yake. Kwa hali ya kawaida kuipata 40,000 maisha ya sasa hivi ya pamoja, hiyo wenye pikipiki bwana unaendesha, moja ya breki muhimu, acha masiara takubutua sasa hivi. Moja ya breki muhimu ni breki ya mbele, breki ya nyuma ni just adjusting, lakini breki ya mbele ndo kila kitu bwana, sikwambie mtu kitu. Yaani pikipiki ukitembea nayo afu breki ya mbele imeharibika, sababu yenyewe breki ya mbele haihamishi pikipiki, ya nyuma inahamisha, yani inatelezesha, yani inaweza ikapikipiki ka nini, lakini ya mbele yaani haitelezeshi. Kama uko spidi ya kawaida pikipiki itasimama tu, itake sitake, itakita tu mbele, lakini ya nyuma jisahau, ukaikanyaga pikipiki inaweza ikapiga na nilio ya upande bwana. Kwa sababu breki ya nyuma ni nyepesi, yani kujua, yani breki bwana kwenye pikipiki ni nyepesi sana kujua inafanya kazi au haifanyi kazi. Ni nyepesi sana kujua, sababu ukishika tu utaona pikipiki haikubali kusimama. Kwa swala la breki ni swala ambalo mtu kusema eti imeharibika afu hujui umeiachia tu, ni ngumu. Ni tungi bwana, tungi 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 tungi. Sasa hivi kuna baridi Dar es Salaam, kuna baridi bwana, yaani unaisikia kuna baridi bwana kwenye mikono haidanganyi. Ukitaka kujua sehemu kuna baridi, wewe angalia mikono. Mkono ukiona unakupa ganzi baridi, yaani hapa baridi kwenye mikono mimi ni mzito kwa sababu sijavaa gloves, kwa hiyo inanitandika kisawasawa kwenye mikono baridi. Highway ni kulia, njia ya kulia. Kwa hiyo mimi lazima nikae katikati kwa sababu kushoto kuna malori. Kwa hiyo anayetaka kupita spidi apite kulia, mimi lazima nikae kati.
Kesho ndio inaisha hiyo. Nilikuwa nakuja kazini kesho natimua, naachana naye. Abiria darajani, darajani, daraja la Nyerere, daraja pekee Tanzania linalolipia. Hapa tunalipia bwana. Yaani ukiona chombo cha moto kinachotoa moshi natumia mafuta, kumiliki ile gari lazima utoe hela hapo, na bure hapo. Chagua wewe sasa, uzunguke Kongowe huko au Mbagala kwa kutembea au ukianza shortcut ulipe hela. Kama unataka shortcut ndio hii, lazima ulipe. Ile ya pale Kigamboni kwa lazima ulipe. Lori mwanangu zimeisha. Hatimaye jana naona zimefunguka, zimeisha kabisa, yani bandarini hamna lori hata moja leo. Leo Jumatatu tunaanza upya. Lakini hata hivyo askari jana wamefanya kazi, zipangua pangua zisogee. Bwana, naona lori huku kuanzia hii na Mandela Road. Jana toka Alhamisi ilikuwa ni nginja nginja, lori zimekaa. Leo unaona kidogo kuna nafuu nafuu, hata hii barabara naona wameziambia zikae pembeni, wamezipanga. Naona askari hao waliokaa wamekaa hapo, yani kuhakikisha lori hazizuii barabara. Wiki iliyopita tumeteseka sana na ile, hasa upande wa kule wa kwenda bandarini, yani ilikuwa ni shida. Na shida hizi lori bwana nyingi ni mbovu mbovu zinazoleta makontena huku bandarini, kwa hiyo zinaharibika haribika njiani. Tunaziita lori za shunting. Shunting, lori za shunting nyingi zinakuwa kama hayo magari ya Kigamboni, Kigamboni Machinga Complex, yaani huku kuti gari mpya huko yote matata mabovu mabovu yani. Hawa bwana Wahindi bwana, yani sio atuchukuliaje mwanangu, yaani Kigamboni ni Machinga Complex, kukutana na gari mpya haipo hiyo. Sijui labda siku akitoa bei ya hela ya kivuko pale anapiga honi, wakati anaona hilo likatapila liko mbele huko la kusafisha barabara. Sasa sijui lengo lake nini huko nyuma, shenzi. Leo mwanangu, priority malori. Ya leo priority malori, ili asifunge njia. Unaona ameamka naye haya.
Wapi babu? Mweleweki. Nyosha tairi hiyo. Sogea. Leo bwana, barabara imenyooka, umeiona asubuhi, tawaletea jioni tena. Hii ni asubuhi ya Jumatatu, barabara yenyewe mmeiona ilivyonyooka. Jioni nitawaletea tena video hii. Ni hapa na nilio, bado tuko maeneo ya hapa, ni uwanja wa Taifa, bado tuko kwetu. Na huku naona kama ni foleni, hamna foleni leo. Lori zishaachia, lori zimeisha, barabara imenyooka. Tawaletea tena jioni mtuone jioni itakuwaje. Hii ni asubuhi. Nafikiri ipo haja ya Dar es Salaam hapa, kuna baadhi ya maeneo huku service road kama humu patengenezwe vizuri, afu ziwe zinapangiliwa hizi gari na ziwe na access ya kutoka, anayetaka kutoka, alafu ndo achukue makodi humo, alafu awatengeneze. Hapa kuna askari hayupo, kama hayupo hawa jamaa sio kuwapisha hao wanaoenda Kariakoo, hawa wanajifanyaga wana haraka sana. Ndesha basi. Leo barabara nyeupe kabisa, yaani lori hamna, foleni hamna. Jumatatu imeanza, ngoja tuone. Punguza spidi, sogeza chuma pembeni basi. Punguza spidi afu bado unaongea kati. Huyo mwingine.
Tazara hii magari washa yanaruhusu yapite kwenye mwendo kasi katikati, yanasababisha foleni juu kule kweupe, lakini kuna watu wanalazimisha lazima apite mwendo kasi, yani apite barabara ya mwendo kasi ya chini. Mwisho wa siku wanasababisha foleni hapa, na wako askari hata wa control hilo. Yani hawa watu, hii barabara bwana, mimi shauri wangu ingefungwa hii, ifungwe hii barabara ya mwendo kasi, watu wasipite kabisa. Kitendo cha kuiruhusu watu kupita hii ndio inasababisha foleni. Au mwendo kasi zije zianze kazi hiyo barabara, basi ishaanza kazi, sababu hapa Tazara magari yakishakuwa yanapita chini hapo mwendo kasi, unayaruhusu yapite, yaani wanasababisha matatizo tu. Foleni inakuwa, magari yanakuwa mengi, inakuwa hatuwezi kupishana tena. Kama wastopishe bwana, au mwendo kasi zianze kazi tu, ile barabara ya Gongo la Mboto ikishaanza kazi, hata gari ndogo zitapungua. Zikishapungua kutakuwa na unafuu fulani kuliko hivi ilivyo sasa hivi yani. Cha ushamba wewe, yapiga honi za nini? Na hii stendi bwana, wameisogeza, wameitoa kule, wameileta hapa, lakini hapa yenyewe walipoileta nako bado ni shida, inatakiwa isogezwe pembeni, yaani barabara huku iachiwe kabisa, yani iwe pembeni huko kabisa. Yaani ikiwezekana service road ifilie mbali, isogezwe stendi huko.
Kwaga na utaratibu fulani hapa. Naona siku hizi utakuwa unafuata, maana itakuwa siku hizi unafuata ule utaratibu. Kulikuwaga na utaratibu ule wa muda fulani. Chekecha chekecha, tutoke. Lori haelewi mwenye lori mwanangu. Mwenye lori kasha taa zimewashwa, naona anazingua askari. Sema lori bwana, hata kama atajifanya ana haraka. Sasa haya no, sio ya automatic mwanangu. Siku hizi kuna malori ya automatic haya ambayo yanatumia gia, akianza kuzipanga mpaka aje zipange amalize. Kama una pikipiki na ina spidi kali, yani ushamwacha mbali sana. Sema nitapata kweli miogo babake hawa wafanyakazi wa hivyo viwanda hapo. Na nimechelewa leo, ngoja lakini sikate tamaa. Mimi si mbishi. Sikate tamaa. Na hapa ndo nakula miogo mwanangu, mimi nakula miogo hapa. Nimechelewa. Indicator itakiwa kuwa ni urembo bwana. Indicator ni protocol ya barabara. Mambo ya kuiweka indicator inakuwa alama kama ya njano si nyeusi, unakuwa kama unazingua yani.
Dumwa baka shenzi kabisa, daladala. Ulikaa huko ulifuata nini?